Ujambo mtazamaji wa Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, niko na Juma Ayo. Huyu ni mchambuzi nguli kweli kweli wa masuala ya michezo hapa nchini, na jambo kubwa nataka tutazame usajili ambao Young Africans wameufanya, hususani kumtambulisha Jonas Gerard Mkude Nungunungu ambaye alikuwa mchezaji wa Simba, sasa hivi ni mali ya wanajangwani Young Africans. Juma, uko vizuri?
Yes, mimi niko sawa.
Mambo yako yanakwendaje?
Mambo yako vizuri kabisa.
Usajili wa Mkude unauzungumziaje?
Usajili wa Mkude, kwanza tuko kwenye dirisha la usajili. Kwa sasa hivi manake sajili zipo za namna hiyo, huyu anatoka huku, anakwenda huku. Kwa hiyo haikuwa shocked sana kwa sababu mwanzoni tulishaandika ujio wa Mkude ndani ya klabu ya Young African. Mchezaji kama Mkude ni mchezaji mkubwa. Akitoka pale akaenda klabu kama Yanga kwake ni mafanikio kidogo kwa sababu anazidi kwenda kwenye klabu kubwa. Kucheza Simba kwa muda mrefu alafu ukitoka pale ukienda kwenye vilabu vidogo kidogo hata baadhi ya wachezaji wanakuwa wako sawa, lakini kutoka Simba alafu akaenda Yanga kidogo kwake ni mafanikio. Sasa kwa Yanga kwao pia wanaweza kuwa wamenufaika kwa kumchukua mchezaji kutoka Simba ambaye pengine huko watu walikuwa wameshaona hawezi tena kuendelea kutumika na wakaenda kumtumia na anaweza kufanya vizuri. Tuna rekodi nzuri ya baadhi ya wachezaji waliowahi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa Simba na Yanga, wakiwa wanafikiria hawezi kufanya vizuri na akaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo usajili wa Mkude sio usajili mbaya, ni usajili mzuri, lakini ni usajili ambao ni 50-50. Nimezungumza mara kadhaa na nimeandika. Katika domestic league Mkude anaweza kuperform kwa sababu ligi yetu ana ufahamu kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 12 amekuwa akicheza. Internationally ndipo hapo kuna changamoto na lazima ujiulize mahitaji ya Yanga yalikuwa ni nini ama yepi zaidi kwenye eneo la kiungo. Yanga wana Bangala, Yanga wana Aucho, Yanga wana Zawadi Mauya, wanamuongeza Mkude. Hawa ni wana Shua Boy. Ukiangalia wachezaji hawa features zao zinataka kufanana. Style zao za kucheza zinaweza kuwa ni tofauti, lakini wanataka kuwa na sifa zinazofanana. Kwa hiyo Yanga kwangu mimi walikuwa wanamhitaji zaidi mchezaji ambaye ni mkabaji. Mkude anaweza kuwa ni mkabaji lakini si pase mkabaji. Ukiangalia hata wakati kadhaa akiwa Simba amekuwa akiwapata baadhi ya wachezaji wanaofanya kazi hiyo kwa uhakika zaidi. Mtu kama kuna mchezaji alitoka wakati ule Simba wanacheza wanatolewa na Kaizer Chiefs ambaye ndo alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye eneo la katikati kwa maana ya kumkabia. Kwa hiyo yeye mara nyingi akimpata mkabaji mzuri anaonekana pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga long balls, akawa anapiga pasi, lakini sio mkabaji wa 100% kufika kwenye matukio kile inapohitajika. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, je, anaweza kutibu matatizo? Je, Yanga walikuwa na matatizo hayo? Na kama walikuwa na matatizo hayo, walikuwa wanamhitaji mtu wa aina gani ambaye anaweza kufanya kazi kubwa ya kukaba, alafu wakina Aucho, wakina Bangala wakabaki kama ball players. Kwa hiyo ni usajili sio mbaya kwangu mimi, lakini pia sio usajili mzuri sana, hasa wakati huu ambapo tunatarajia kuiona Yanga mpya ya msimu unaokuja ikaendelea kufika katika hatua nzuri ya kimataifa.
Nani anauhitaji zaidi? Mkude anahitaji zaidi Yanga ama Yanga inamhitaji zaidi Mkude?
Nadhani Mkude kwake amefanikiwa usajili huu kwa sababu anakwenda kula bata Yanga pale. Atakuwa na enjoy, yuko kwenye klabu kubwa inaweza kuchukua ubingwa, lakini Yanga wanaweza kunufaika naye padogo sana ukilinganisha na matarajio, kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu, hajaisha, sio kwamba ni mbaya, lakini miaka 12 kucheza alafu eneo la kiungo ambao unatumia nguvu kubwa, hawezi kuwa mchezaji yule yule. Kuna tofauti ambao upo, na ndio maana ukiangalia mtu kama Simba huku kidogo matumizi yake hayakuwa makubwa kwa siku za karibuni, lakini kuna wachezaji wa namna hiyo. Tumeona Saido amekwenda Simba ameperform vizuri, kwa baada anaweza akaperform, lakini je, kwa miaka mingapi ambaye anaweza akaperform? Kwa in short term Mkude anaweza akafanya vizuri, lakini unapokwenda kukutana na timu kama Al Ahly, USM Alger ambazo tayari wana wachezaji ambao damu zao ni changa, wanakimbia kila wakati, wanahitaji kukabwa kila wakati, hapo utakweza kuona kama load inaweza kaa kubwa kwa mtu kama Mkude. Kwa hiyo ni usajili wa kawaida lakini ambao umegawanyika kwenye maeneo mawili. Domestic league Mkude hawezi kushindwa kucheza. Kimataifa anaweza akapata shida, lakini nasema pia anaweza asipate nafasi ya kuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza cha Young African.
Kuna issue ya legacy ile ambayo ameiweka Simba, anaondoka kama legend, amehamia tena Young Africans. Wengi wanaamini kwamba kuna kitu ambacho anaweza kwenda kukipoteza na hususan Simba bado hawajamwaga. Wewe una maoni gani juu ya mjadala huu ambao umezuka mitandaoni?
Kuna wachezaji wengi waliwahi kuwa ma legend wakaondoka. Mtu kama Lunyamila alicheza muda mrefu Yanga akaenda kucheza Simba akaondoka, lakini mpaka leo kila mmoja anafahamu legend wake ndani ya klabu ya Yanga. Mohamed Hussein hivyo hivyo. Kwa hiyo ametumia muda mwingi sana kucheza Simba kuliko atakavyotumia muda huo kucheza Yanga. Yanga hawezi kukaa miaka 10 tena, lakini Simba amekaa miaka 12, bado ulegendari wake unabaki pale pale Simba kwa muda aliocheza akiwa mtoto mpaka alipofikia, lakini huko Yanga atakumbukwa kwa hayo machache ambayo atayafanya kwa muda huo. Kwa hiyo mimi naamini bado Mkude anabaki kama ni legend wa Simba. Yaani licha ya kwamba sasa amebadilisha, kuna wachezaji kama hao wakina Chuji hao walicheza huku wakaenda huku, wakina Banka, lakini leo ukiangalia situation yote unajua huyu anabaki ni wapi ambako alifanya vizuri zaidi.